Baada ya mashindano makali na kuzifanya kampeni katika karibu kila taifa barani Afrika za kuongoza Muungano wa Mataifa ya Afrika, hatimaye ndoto ya aliyekuwa waziri mkuu humu nchini Raila Odinga ya kuongoza AUC ilizimwa hapo jana wakati wadhifa huo uliponyakuliwa na mpinzani wake wa karibu Mahamoud Youssouf kutoka taifa la Djibouti. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki akimtaka Rais William Ruto kuendelea kushirikiana na kinara ODM Raila Odinga pamoja na viongozi wengine humu nchini jinsi walivyoshirikiana wakati wa kampeni zake ili kuliendeleza taifa hili mbele.
We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country, the same way we were working together in that project, even if we didn't succeed. I pray going forward that the president, the retired prime minister, and all leaders present and past will work for national unity so that we can move the development of our country to the next level.
Profesa Kindiki akiwashukuru marais zaidi ya 20 walioonyesha urafiki wao kwa taifa la Kenya kwa kumpigia Raila kura.
Jana tumekuwa na kama nchi tulikuwa tunatafuta mmoja wetu kuongoza bara la Afrika, lakini hatukufanikiwa. I just want to thank our president, I want to thank our former prime minister and those who supported our candidate. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations, 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidate. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future.
Kiongozi huyu amezungumza haya alipohudhuria ibada ya kuwekwa wakfu kwa maaskofu wa kanisa la Methodist Ndemwene, kaunti ya Meru, akichukua fursa hii na kulipongeza kanisa kwa kuikosoa serikali kwa njia inayofaa.
We are very proud to see the church working together, present and past leaders, helping society, helping the church to remain united, because it is only that way that the church can be a strong voice and the church can have a moral authority to correct government when the church itself is organized, disciplined, and pursuing the things that God would want the church to pursue. Ya maji ilikuwa imekwama, lakini uchumi sasa umeanza kuimarika, and I want to promise you we will revive all the stalled projects in Meru County.
Isaac Musyoka, Undugu TV.